Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa moja kati ya stori ambazo zimeendelea hivi sasa ni kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao kwa namna moja nyingine ulitoa taharuki baada ya shabiki kuonekana akiingia uwanjani na kwenda kwenye goli la Mashujaa na kufukua fukua, hajajulikana kwamba alitoa nini, lakini moja kati ya kitu ambacho watu wanazungumzia wanasema kwamba shabiki huyo aliweza kutoa ilizi eneo lile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinapelekea Simba kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Mashujaa baada ya kufanya kitendo hicho. Lakini ndani ya dakika tatu mbele Clatous Chota Chama aliweza kuandika bao la kwanza kwa wanyama wekundu wa Msimbazi, mchezo ambao ulitamatika kwa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Azam Complex ambao Simba wanatumia kama uwanja wa nyumbani kwa hivi sasa baada ya kutoka Jamhuri Morogoro uliofungiwa uwanja huo. Sasa moja kati ya stori ambazo tutazungumza ni kuhusiana na mchezaji ambaye anacheza huko nchini Misri katika timu ya Talal El Gaish, Himid Mao Mkami Ninja, ambaye kwa namna moja nyingine mchezaji professional football ambaye anakipiga huko nchini Misri na ni mchezaji ambaye kuaminika katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Ameingia kwenye ukurasa wake na Instagram na kuandika ujumbe ambao kwa namna moja nyingine amekuwa akikosoa vitendo hivyo ambavyo vikifanyika katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa namna moja nyingine, moja kati ya kitu ambacho ameweza kuhusisha sana sana ni kusema kwamba kitu tunachokifanya kama Watanzania katika michezo hii ambayo inachezwa au matukio ambayo yanaendelea katika viwanja vya michezo, basi kwa namna moja nyingine tunaishusha ligi thamani ya NBC Premier League inashuka thamani kutokana na kwamba ligi hiyo kwa hivi sasa imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana na ikiwa inaonyeshwa kwenye TV kila mchezo. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine basi tunaikosesha heshima na tunaishusha thamani ligi ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Sasa nitakusomea ujumbe ambao Himid Mao Mkami Ninja ameandika kupitia ukurasa wake mmoja wa mitandao ya kijamii ni kama ifuatavyo: huu ushenzi haijalishi ni nani anaenda kumlazi. Huu ni ushenzi, haijalishi nani anaenda kutoa hayo mataulo ya magolikipa golini, very unprofessional. Kwenye dunia sasa, mchezaji au shabiki kwenda kutoa mataulo na maji kwenye ligi inaonyeshwa kwenye TV, it is very sad, na watu wanachekelea hayo mambo. Kwa hiyo kwa moja nyingine ukiangalia Himid Mao Mkami Ninja hajafurahishwa na kitendo ambacho kimefanyika katika mchezo huo baada ya shabiki huyo kuingia uwanjani na kwenda kutoa, haijajulikana kwamba alitoa nini, lakini moja kitu ambacho mashabiki wanasema wa Simba alikwenda kutoa liza, ambapo kwa moja nyingine ilikuwa ikiwakosesha ushindi wekundu wa Msimbazi. Na baada ya kutoa kitu hicho ambacho kilikuwa golini, basi dakika tatu mbele yake Clatous Chota Chama aliweza kuandikisha goli la kwanza kwenye upande wa Simba Sport Club. Lakini tuzungumze kimchezo na tuzungumze kiprofessional football. Kitendo hichi kimekuwa sio mara ya kwanza kufanyika katika ligi kuu Tanzania bara, ni mara kwa mara ikiwa kinajirudia. Tushai kuona kwamba Mzize pamoja Kibwana Shomari washai kupigwa faini baada ya kwenda kutoa mataulo kwenye magolikipa kwenye milango ya timu pinzani. Kiachana na hao, lakini tushai kuona kwenye upande wa Simba pia hivyo hivyo ishai kufanyika kitendo hicho, wachezaji ikijumlisha Shabalala pamoja na ishai kufanya kitendo hicho katika klabu ya Simba, alienda kutoa vitu hivyo, lakini bodi ya ligi Tanzania iliingilia kati na kuwatoza faini wachezaji hao, kwa maana kwamba ni kitendo ambacho kwa namna nyingine kilikuwa kinahusishwa na imani za kishirikina. Kwa walipigwa faini, lakini hatujajua kwenye hili nani atahukumiwa, kwa maana mchezaji yule au kumlazi shabiki yule ambaye aliingia katika lango la Mashujaa na kwenda kufukua fukua pale hajatambulika ni shabiki kutoka upande gani, kwa maana alikuwa hajavaa jezi na hajajulikana ni nani. Kwa hiyo mtazamaji wa MCHEZO HD, wewe ndio utachia comment hapo chini. Nadhani shabiki yule ambaye alienda kufukua pale alikuwa anatia wepesi kwenye lango la Mashujaa au alikuwa anatia uzito kwenye mchezo dhidi ya Simba na Mashujaa. Sasa kwa hiyo kwa namna moja nyingine kitu hichi ambacho kinafanyika kwa hivi sasa kimekuwa cha kawaida Tanzania, lakini bodi ya ligi tunaomba ikemee kitendo hichi, kwa maana kwamba kinashusha hadhi ya ligi yetu au hadhi ya ligi kuu Tanzania bara NBC, kutokana na vitendo ambavyo vinaendelea sio vya kiungwana na sio vya kimichezo, kwa maana tunasema be positive, be fair play. Mchezo ni mpira, ni mchezo wa fair play na ni mchezo wa amani. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea katika viwanja vinavyofanywa na mashabiki na baadhi ya wachezaji vinakuwa vikikosesha amani baadhi ya wapinzani. Sasa tutakuwa na familia ya MCHEZO HD pale ndipo like na comment na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za michezo, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili wa mwanafamilia wa MCHEZO HD. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezo. Na kuwekea video hapo ambayo ilikuwa ikimuonyesha shabiki huyo akiingia uwanjani na kwenda kufukua fukua hapo. Tutachia comment hapo chini, ni shabiki kutoka pande gani?